Nawatakia Wakenya wote heri na fanaka katika msimu huu wa Christmas na hata tukiingia kwa mwaka mpya. Jambo la pili, ningependa kusihi Wakenya wote wakumbuke hatujaepukana na COVID. COVID bado iko. Ni lazima wakati huu tupunguze zile sherehe zetu za kawaida za Christmas, tujue kwamba ugonjwa uko na watoto wetu wamepoteza mwaka mmoja mzima wasipoenda ya elimu. Hatutaki wapoteze mwaka mwingine. Kwa hivyo wazazi, viongozi wote, mashirika zote, makanisa, misikiti, kila mtu ni lazima tuwe na jukumu la kuhakikisha kwamba katika holiday hii tunazungumzia jamii zetu zote, tujue kwamba tuko kwa hali ya hatari. Jambo langu la tatu ni kusema kwamba tukienda mbele, tudumishe amani katika taifa letu, tuhakikishe lengo letu ni kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya, na wakati ukifika wa kutafuta viongozi, tuchunguze, tuchambue, ndio tupige kura. Tusiwe watu wa kupiga kura alafu baadaye tunaanza kusema tunataka kuchunguza sasa. Tayari utakuwa umeingia kwa mtego na utaishi na huo mtego kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo ni jukumu letu tujue kwamba mambo ya kuchagua viongozi sio fashion show. Mambo ya kuchagua viongozi ni mambo ya muhimu zaidi, na sisi sote tufikirie, na Mwenyezi Mungu atulinde. Asante.